Mwanakwetu anasafiri kutoka eneo moja kwenda lingine hapa hapa Mwanza. Hiyo ikiwa safari ya kwanza ya meli kwa Mwanakwetu kwa kusafiri katika maji baridi. Amesafiri kwa meli mara nyingi ndani ya bahari. Safari hii ya meli ilikuwa ndefu na ya usiku kucha, huku akiingia chomboni majira ya saa 3 kamili za usiku. Kiti alipokuwa amekaa muungwana huyu alikuwa jirani na dada mmoja ambaye alikuwa anasoma kitabu, huku dada huyu alionekana kama si Mtanzania. Safari iliendelea na Mwanakwetu kuchapa usingizi mzito. Baada kama ya saa 2 kulala huko, alishtuka. Hapo hapo dada huyu kando ya Mwanakwetu alimpa Mwanakwetu simu yake ambayo alikuwa amemwekea pembeni ya kiti akisema, simu yako uliangusha ulipokuwa umelala. Pole kwa uchovu, inaonekana umechoka sana. Mwanakwetu alipokea simu yake na kuweka katika begi lake. Mwanakwetu alimpenda sana dada huyu na alimuuliza, je, huku unatoka wapi na unakwenda wapi? Dada huyu alijibu kuwa anatokea kuchukua taarifa za tafiti zake, yeye akiwa mwalimu wa chuo kikuu kimoja hapa hapa nchini. Mwanakwetu akasema, ah, kumbe hapa nimekaa na profesa eh? Alafu sifahamu. Mama huyu akasema, hakuna neno kaka. Safari inaendelea na huku meli hii ikiyakata mawimbi vizuri mno. Msikilizaji wangu, kumbuka kuwa hapa katika meli hii kuna watafiti wawili, yaani huyu dada na Mwanakwetu. Kumbuka tu Mwanakwetu mara zote ni mtafiti asiye na mipaka na mtafiti wa hiari. Mwanakwetu akamuuliza dada huyu, kabla ya kusoma chuo kikuu ulisoma wapi? Mama huyu alijibu kuwa shule ya msingi amesoma mkoani Arusha na shule ya sekondari amesoma Weruweru. Mwanakwetu alimuuliza swali lingine, je, kati ya maisha ya shule ya sekondari na chuo kikuu yepi uliyaona maisha mazuri? Mama huyu alijibu kuwa yeye alifurahia sana maisha ya shule ya sekondari Weruweru, ambapo alianza kidato cha kwanza mwaka 1997 na kuhitimu mwaka 2000. Mwanakwetu alimpa pongezi tele kwa kuyafaidi maisha ya sekondari, huku akisema kuwa yeye, yaani Mwanakwetu, ameyafaidi sana maisha ya chuo kikuu. Dada huyu alicheka sana, alafu akasema kumbe. Mwanakwetu akasema naam. Mwanakwetu akauliza swali lingine, je, huko Weruweru mlifaidi nini? Mama huyu alianza kucheka.
Superman and Robin Hood are still alive in Hollywood. That gasoline's in short supply, the rising cost of getting by, but I believe in love.
Yako mengi sana ya kuvutia, nikikumbuka huwa ninacheka tu. Kwa mfano, kuna siku tulikuwa bwenini tunaandika barua kwa marafiki zetu wa kalamu. Kuna mwenzetu mmoja alipata rafiki yake kaka mmoja mwenye asili ya Asia ambaye ni Mtanzania aliyekuwa akiishi Arusha. Wakaandikiana barua tele mara nyingi. Huyu rafiki wa mwenzetu aliomba picha, hivyo sote tulitoka na kumtafuta mwalimu mmoja wa kiume ambaye alikuwa na kamera akatupiga picha. Tulipozipata tukaziweka ndani ya bahasha na kuwatumia marafiki zetu wa kalamu ambao walikuwa wanaume, huku tukikubaliana na sisi tuwaombe marafiki zetu hao wa kalamu picha zao. Kweli tukafanya hivyo, barua zikatumwa vizuri, na siku ya siku mwenzetu kapata majibu wa kwanza na picha juu yake. Bahasha ilifunguliwa vizuri na kuanza na picha ya rafiki wa mwenzetu. Alikuwa kaka mmoja mnene sana, mrefu sana, huku akitisha. Watu tukacheka mno na mwenzetu akaanza kulia huku akijidaumu ilikuwaje alipata rafiki kama huyo. Mwanakwetu akamuuliza dada huyu, kwa nini mlikuwa mnamcheka mwenzenu? Kwani sisi watu wanene sio binadamu? Huo ni ubaguzi. Dada huyu akajibu kuwa wakati huo walikuwa wadogo na walipoona baba huyu mnene walimwogopa mno, na hiyo ikawa mwanzo na mwisho wa kusomeana barua zao na za marafiki hadharani.
na kuoneshana picha za marafiki zao wa kalamu. Kumbuka msikilizaji wangu, meli inakata mawimbi usiku huo na saa zikisonga. Dada huyo akaendelea kumsimulia Mwanakwetu kisa kingine. Siku nyingine kuna mwenzetu alikula ada mara baada ya kutoka likizo. Shuleni ada walikuwa hawadai sana kama ilivyo sasa, na utaratibu wa karo hiyo sote tunalipa kwa mhasibu. Shule ikashtuka kuwa wapo ambao wanapewa ada lakini hawapeleki kwa mhasibu wa Weruweru. Ada kwa mwaka ilikuwa shilingi 70,000 tu. Sasa ikabidi shule iwasake wale wote ambao hawajalipa karo. Ndugu hao wakapewa ruhusa warudi majumbani mwao kwenda kufuata ada. Hapo likawa balaa zito, wakienda majumbani wanakwenda kusema nini? Maana karo imeliwa. Kuna rafiki yetu mmoja tulikuwa tunasoma naye aliingia katika kadhia hiyo, akamfuata mwenzetu mmoja ambaye alikuwa na mwandiko mzuri wa kiume, akaomba amwandikie barua kwa niaba ya mzazi, huku yakiandikwa maneno mazito mazito: mimi mzazi ninaomba mwanangu avumiliwe ada, nitatoa mwisho wa mwezi nikipata mshahara. Kumbuka msikilizaji wangu, safari inaendelea. Huyu dada anaendelea kusimulia, anasema huyu binti aliandika barua hiyo vizuri sana na mwandiko mzuri na ujumbe mzito. Kwa hakika mwalimu wetu wa somo la Kiswahili alifanya kazi nzuri sana ya kutufundisha uandishi mzuri wa barua. Huyu anayedaiwa ada alitoka shuleni hapo vizuri na kwenda kuzunguka katika jiji la Arusha, na jioni alirudi na kuikabidhi barua hiyo kwa mkuu wa shule. Na ilipofika mwisho wa mwezi, wazazi wake walipomtumia pesa za matumizi, alilipa karo hii iliyokuwa kidogo na yeye kuendelea na masomo, huku akiishi kwa kujibana sana, maana pesa yake ya matumizi yote alilipa karo. Sasa nimekuwa mtu mzima nikijiuliza, je, mwanangu anaweza kulifanya tukio kama hilo? Msikilizaji wangu, dada huyu anaendelea kumsimulia Mwanakwetu wakiwa safarini ndani ya meli. Mwanakwetu akacheka sana, alafu akasema, sasa mambo yameendelea, tunalipa kwa namba za mficho na tunalipa benki, wao wanabeba stakabazi tu. Kama kuchukua wabebe hizo stakabazi watokomee nazo kama zitawasaidia. Safari ya meli inaendelea huku soga zikiendelea na zikipamba moto kweli kweli. Hata majirani wa Mwanakwetu wakimwonea gere Mwanakwetu anapozungumza na profesa huyu. Kumbuka msikilizaji wangu, watafiti wawili wamekutana na mambo yamenoga. Mwanakwetu akamuuliza mama huyu swali lingine, je, wapo mnaowakumbuka uliosoma nao hapo Weruweru kati ya mwaka 1997 na mwaka 2000? Mama huyu alijibu kuwa nawakumbuka wengi sana. Hawa ni rafiki zangu na hawa ni ndugu zangu. Rafiki zangu wa karibu walikuwa watatu, Fortunata Pinda, Kurusuma Abadi na Fortunata Makwaia. Hawa ndugu watatu kila mmoja anayo simulizi yake. Huyo Fortunata Pinda alikuwa anapenda sana kusikiliza redio.
I will never find another lover sweeter than you, sweeter than you. And I will never find another lover more precious than you, more precious than you.
Hiyo redio yake ndogo ilikuwa mbovu mbovu sana, na kila siku usiku yeye alikuwa anahangaika kuitengeneza ili mchana aweze kuisikiliza. Katika kutengeneza huko alihangaika sana hadi ikawa inapona. Anapomaliza kutengeneza redio hiyo anapitiwa na usingizi na redio yake ikiwa kando. Tukawa tunamwambia Fotu, ukasome PCM, wewe unatengeneza redio hadi unapitiliza na usingizi. Tunakuchukua mende tunakuwekea mdomoni, unamtafuna am am am. Kweli Fortunata? Msikilizaji wangu, Mwanakwetu hapo anacheka kweli kweli, akauliza, jamani, mmemlisha mende Fortunata wa watu? Huyu mtafiti jirani na Mwanakwetu anaendelea kusimulia. Akasema tulikuwa tunamtania tu kwamba tumemlisha mende. Yeye tulikuwa tunamuita mama kiredio ili aache kukesha kutengeneza redio yake. Msikilizaji wangu, mawimbi ya ziwa yanakatwa vizuri na meli hii na safari inaendelea, huku Mwanakwetu akikusanya simulizi safarini humo. Mwanakwetu akamuuliza, vipi simulizi ya Fortunata Makwaia? Dada huyo akajibu, Fortunata Makwaia habari zake ni ndefu sana, alikuwa na sanduku kubwa. Humo alijaza vitu vingi sana na wazazi wake walikuwa wakimnunulia kila anapokuja shuleni. Kwao ilikuwa ni Morogoro mjini. Nadhani wazazi wake walikuwa maprofesa SUA. Fortunata Makwaia alikuwa msaada sana umeme ukikatika. Tunaogopa usiku kwa kuwa shule ilikuwa ni shule ya wasichana, hatukuwa na kaka wala baba wa kutufanyia ulinzi isipokuwa walinzi tu wa shule. Yeye alikuwa anatukusanya sote, alafu tunakaa sehemu moja, alafu anaanza kusimulia sinema za wakati huo, sinema moja baada ya nyingine. Shuleni umeme ukikatika tu, kideo cha mdomo kiliingia kazini. Yaani Fortunata Makwaia alikuwa kazini kusimulia, na huku tukimuita kideo cha mdomo. Msikilizaji wangu, na kuomba utambue kuwa Mwanakwetu kati ya kina dada hao watatu, Fortunata Pinda, Fortunata Makwaia na Kulthum Maabadi, yeye anamfahamu sana kwa karibu Kulthum Maabadi. Wakiwa ndani ya meli, safari inaendelea. Mwanakwetu akutoa siri hiyo kwa mtafiti huyu, lakini alimuuliza juu ya binti Maabadi na alimweka mwisho kwa maksudi kabisa. Yule shuleni tulikuwa tunamuita Sue Maabadi, yeye ni Mbulu. Mwanakwetu akauliza, yule si Mwabeshi? Mtafiti huyu wa chuo kikuu akasema hapana, yule ni Mbulu. Pale shuleni kulikuwa na mradi wa ufugaji wa nyama, huku tukipangiwa zamu. Ndani ya hilo zizi kulikuwa kuna mparachichi wenye maparachichi matamu sana. Wale waliokuwa wanapangiwa zamu walikuwa na nafasi ya kuokota maparachichi hayo, tumia kula wakati wa chakula, lakini wajanja wachache walikuwa wakidamkia huko. Huu mparachichi ulikuwa na simulizi nyingi na misemo mingi hapo Weruweru. Mojawapo wa msemo hiyo ni parachichi limelala mradini, tukimaanisha parachichi limeanguka, limeiva na lipo tayari kuliwa katika mradi huu wa ng'ombe. Kazi ni kwako kuja tu kula. Msemo huu uliotumiwa sana na Fortunata Makwaia katika kideo chake cha mdomo mara umeme ulipokuwa ukikatika. Na maneno hayo yalikuwa yakitumika kumtaja mtu ambaye ni mtanashati na mrembo, iwe kwa mwanaume au mwanamke, katika simulizi zake Fortunata Makwaia za sinema za zamani. Hapo Mwanakwetu alitazama nje na kuona kama kuna mwanga hivi na nyumba zikionekana. Ghafla ikasikika sauti ya honi ya meli ikilia. Abiria wakaanza kubeba mizigo yao na kuanza kushuka. Kumbe meli ilikuwa inatia nanga. Mwanakwetu akiwa na kiu ya kumfahamu zaidi Kulthum Maabadi.
We belong together, and you know that I'm right. Why do you play with my heart? Why do you play with my mind? You said we'd be forever. You said it never die. How could you love me and leave me and never say goodbye?
Walishuka katika meli hiyo na kila mmoja kuchukua njia yake.
Girl, each time I try, I just break down and die. Pain in my head, oh, I'd rather.
Msikilizaji wangu, kumbuka tu Kulthum Maabadi hadi leo parachichi limelala mradini. Mwanakwetu upo? Simulizi hii inakufikia hapo ulipo kwa hisani ya diwani wa kata ya Mbagala CCM Mheshimiwa Michael Francis Makwega.
Girl, Just don't realize you've never been there before. It's